Hello and very well, welcome to Citizen Radio with me, your host, Brian Ogana. This is just one of those amazing, brilliant shows that you don't have to miss. It's going to be fire, it's going to be lit, and of course, I'm joined by an amazing, amazing crew over here of Maria, and all this is courtesy of Citizen TV. Always keep it locked, keep it fresh, and how do we say it?
Keep it fresh and hot.
Oh, yes.
Hanijui. Nitamtoa jasho.
Sawa, najua mimi ni mtundu, sijaenda shule, lakini hiyo si makosa yangu.
Bila shaka Maria.
We huoni kama hapa ni hatari?
Kwani unaogopa?
Je, ulisikiliza JamboKenya?
Yes.
Luwi, a whole engineer acting. Don't you feel una waste pesa ya mzazi? Alikupeleka shule usomee vitu serious alafu unaleta job. Just kwa michezo.
I think it's high time. Unajua wakati unapofanya saa zingine hizi courses si hufanya kwa sababu ya wazazi. Then later on ukishajijua na ukijitambua ni nini unataka kufanya, ndio pengine utabadilisha na ufanye kitu ambacho wewe mwenyewe unakipenda. Sasa kama mimi engineering, babangu alitaka sana nifanye civil engineering, lakini mimi sikutaka, ndio maana nikabadili nikafanya computer engineering. So baadaye katika ile harakati ya kujitafuta ndio nikajua kwamba nikiwa high school nilikuwa napenda journalism na uigizaji, ndio sasa nikajituma kwenye hiyo course ya journalism sasa.
Hey, babako hakuleta shida.
Yes.
Do you speak?
Alishafanya Alibaba.
Wazazi ni wale wale.
Eh?
Wazazi ni wale wale.
Ulimconsult mwanzo kuja kumwambia naomba nibadilishe ama kichwa kichwa tu akirealize ushabadilisha courses?
After nimemaliza nikaleta makaratasi nikamwambia haya, ndio hii.
Degree engineering.
Nimemaliza. Sasa mimi nataka kufanya hii, niwache nifanye.
Sofia, wewe wasting our money as parents.
Yeah.
Alafu mnaanza kuact. Ehe, wazazi wamesemaje upande wako?
Sidhani kama kuact ni ku waste pesa.
Yes.
Yeah, 'cause kusema kweli pia inalipa, it's paying the bills, so well, I'm not complaining.
Ehe.
Yeah.
Na tangu mwanze Maria na kipindi kianze kuonekana, probably Luwi and Sofia kabla nienda kwa Maria.
Uh-huh. Mm.
What sasa response of parents when they look at the work you are watch, do they watch you first? Unajua kuna mzazi anaweza kasirika sema ikifika saa 1 zima hizo vitu.
Yes.
Mimi ndiranga mwana kusoma engineering alafu mtoto anaenda kuact kumbe China. Yes.
Yes.
How parents will appreciate?
My mom is a fan of the show. She really loves it because funny enough, mamangu alikuwa anataka sana nikuwe mtu wa TV. She wanted me to do mass journalism. And at some point I tried to, but nilishindwa. So sahii yeye kuniona TV, it really makes me happy. Anasema unaona ndoto yangu bado haijaisha. At some point najua utakuwa yule journalism that I want you to be.
Uko TV. So do you still want to be a news anchor bado uingie usome TV news?
I see it coming out. Yeah.
You are the right place. In the right hand.
Kabisa. I'm home.
Luwi, wewe umesoma journalism au kwa Royal Media?
Yes. Yes. Ndio hiyo.
Relax.
Chunga chunga, kazi inaweza enda.
Babako naye anasemaje? Ah, ndakaribisha, ndafurahi kutumia kwa ofisi. Unaweza kuachia Melody hapa mchape JamboKenya tu.
Siku moja.
Mzazi anasemaje?
At first hakuamini ni mimi. 'Cause yeye utazama hiyo character anasema, huu ni wewe kweli kweli. Lakini yeye hufurahia sana. Yeye hufurahia sana. Na yeye appreciate.
Ehe.
Yeye appreciate. Sana sana babangu.
Aha.
Amefurahi after
Amekubali na amefurahia. Lakini unajua wazee ni wale wale, hawezi kuambia kijana wangu nakupenda na hiyo.
Yeah.
endelea hapo hapo.
Nasema naona kazi yako na basi.
Naona kazi yako.
Ni hivyo.
Sasa hapa ngoja usikie. Melody fundisha Maria kutumia kutembea na heels. Unajua kuna mzazi anaweza kuona na character akuuliza sasa, yani character zote uliona tu kaekaa chokora chokora hivi. Wewe na sie tukae hivyo.
Yeah, kwanza venye nilipata hiyo character ya kuwa chokora, my parents were shook, like hawakuamini ati naweza kuwa chokora na sijalelewa hivyo na kila kitu. Lakini after all kuniona on the screen doing the character so well, pulling out, wakafurahi and they're so proud of me.
Wakaona umejituma zaidi.
Ndio.
Oh, beautiful.
Unajua mara nyingi watu huanza lakini wanasema nimefika mahali. Wengine tumeona wasanii wengi Sasa hivi kwanza vile Maria unaanza kudunda mtaani unasema mimi sasa ndio celeb. Iko nini?
Azi.
Unaingia mahali, hey, wapi bouncer? Si nikanyaga niende, mimi ndio Luwi. Hey, mimi ndio Luwi. Kuna rafiki yangu moja wewe usema mimi ndio Kisondio. So unasema mimi ndio Luwi. Mimi ndio Maria. Sijui nyinyi, what do you promise your fans? Yes, Luwi. Maanake ndio wameanza, si hiki kipindi hakijaenda sana. Watu wameact miaka, mnaweza kwa nyinyi mnapita tu, mnapita tu.
Kweli.
Is it a journey that you've just started na mnataka kuendelea nayo ama ni season two?
Mi ningependa kuambia my fans out there, this is just the beginning and expect more for Luwi. And yeah, tutachapa nayo nayo kama vile Maria husema. So yeah, nayo nayo.
Nayo nayo. Sofia?
Yani bado hamjaona chochote, ndo tumeanza.
Ah?
Yeah, and I want to tell you guys keep tuning in because show bado yani haijaanza. Na nataka kusema asante sana pia kwa Citizen kwa kutusupport. Unajua ingekuwa Citizen Maria haingekuwa hapa. So it's because of them that we are here.
Maria wa Maria.
Yeah.
Yes, na wewe?
Kwanza mimi ningetaka kuwashukuru Citizen sana sana kutupa opportunity kama hii na pia kuwashukuru mafans wangu wote na the drama is still on. Yes.
Ningependa tu kuambia watu, anyone who is passionate about something, always put your best foot forward. Focus on the prize. Of course, no zitakuwa nyingi sana, lakini usisikize hizo no.
Anyway, I'd like to say hi to my fans, everyone who's watching Maria, we want to say thank you. And msinichukie sana jamani, mi na act tu. Unajua mpaka nimepewa chama kinaitwa Kamati ya Wenye Roho Chafu.
Rocha.
Yeah, so msinichukie sana, mi ni mtu mpoa and yeah, keep watching Maria and thank you.
Na Maria the Maria.
Maria sasa anajifanya mpole. Kuwa tu ule Maria tumezoea.
By the way, Maria, before ukiwa unamalizia, huwa una feel hiyo weight kwa bega lako because sasa wewe ni Maria, kipindi ni Maria. You have to always be the Maria na give your best. Huwa una feel hiyo weight?
Yes, of course. Unajua kila mtu huangalia Maria, yes, kuna characters wengine, but as the lead character uko hapo, everyone is just looking at you. They are depending on you, kila mtu. Like, you have to build them pia wewe. And the show, of course, ni Maria. Yeah, the weight is always there.
So
Tell me the most annoying habit about these two on set.
About these two, oh my God.
Yes, on set, Maria set.
They ignore me, I'm rubbish. Yeah.
You sure?
Alafu chemistry yao pia ni fire, so kuna vile nikiona tu niko like I'm already in character, I'm like
When you are not doing theater, let's go to Maria. When you're not doing theater, as in when you're not acting, what do you do?
Honestly, I love sleeping. So that's the first thing. Napenda kulala. So most of the time I sleep. Alafu, I love reading novels.
What's the first thing and the last thing you do before you step out and before you start your character?
Mimi, the first thing I do before I get on set, ni, okay, I do get nervous first of all. Say a short word of prayer, then just build my character hapo na hapo. The last thing ni huwa I make sure that every shot is taken for me.
The first thing, I guess, first of all, as a group, we sometimes say a prayer depending on time, also personally, and then you get into character. And the last thing, kabla tutoke set, I mean, yeah, you're excited to go home, so take off your makeup, you get back to your see Sofia sasa, you know, you're a normal person, and yeah.
For me, two things. First, I pray. The second thing is I tell myself, today I will play my role like I'm going to die the next second. The last thing I do, just give thanks for the opportunity that you've had.
The most embarrassing moment on set.
Ni mingi. I did a line as I was walking, my trouser torn in between. That was the most embarrassing. There are lots.
Most absurd rumor you've ever heard about yourself.
That I'm a snob. Kwanza, yeah, hiyo huwa ni mingi sana. I think people will confuse wanaona sura yangu because sometimes naeka sura ya kazi. So watu wanasema you're a snob, nini?
Yeah.
But honestly, I'm not a snob. I'm such a sweetheart if you get to know me.
Sure. True.
Pia wao wanafikiria mimi mara kwanza
Oh yes,
Yeah,
snob.
oh yes.
really.
Luwi number one, eh.
Oh yes, number one.
So hakuna mtu alikuwa ananiongelesha, but by the time we got to know each other, you know different sides of someone. Mnapatana.
What character about yourself would you change?
Being aggressive, I'd change that.
No, being aggressive is good.
Yeah, but I'd change that character. But then when I pull that, yeah, character, when I pull that, okay, I just pull it out, but niko, ay, hapana, hii.
Oh, maybe, yeah. Oh, character, yeah.
No.
So, never have I ever lied about being sick so that I could play video games.
No.
True. I've never lied about that.
Ah, you're lying.
No.
Video games.
Hujaidanganya wewe ni mgonjwa ucheze video game?
No, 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 no.
Have I ever snobbed a person I personally know just because I don't want to talk to them, so you avoid them?
Oh, I've done that a couple of times. Siko baya, but sometimes you Yeah, so I have.
Never have I ever pretended to know a stranger. Like, they say, oh, hi, and you don't know the person.
Hi. No.
I
Oh, we've done.
Yes, so many times, like every time we do that.
We've done.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.